Na shauri mkoa na wenyewe mjipange vyema kwenye ngazi ya kuanzia katika mkoa, wilaya mpaka kule katika kata na vijiji vyetu, kufanya tathmini ya kina katika mkoa wetu ya mifugo tulionayo, ya kina kabisa, mifugo tulionayo na namna ambavyo tunaweza kuihudumia, sababu hali ninayoiona yawezekana kwamba liko pia tatizo la aidha kutokuwa na taarifa za uhakika wa jambo hili na kubaini hata kama ni kuna mifugo ambayo mingine ilikaribishwa na wenyeji, lakini labda iko mingine ambayo haikuwa imekaribishwa na wenyeji, na sisi itatusaidia sana kwenye kuratibu utoaji wa huduma. Yawezekana tupate hata minada. Sawa, ni kweli nikupongeze, mkoa wa Pwani una viwanda na moja ya viwanda vilivyoko hapa ni vya kuchinja na kuchakata nyama, kwa maana mifugo. Kiwanda cha Tanchoice ni kiwanda cha kisasa kizuri na chenye mahitaji makubwa ya malighafi. Ili malighafi ziko huko vijijini. Mkakati wetu kama serikali ni kuhakikisha wafugaji wale watoe, wavune mifugo iende. Sasa hivi kiwanda kile na chenyewe kina changamoto ya kupata malighafi. Ni lazima tuwafuate wale wafugaji kule chini. Mfumo, Profesa Nonga na timu yako yote, hakikisheni tunaondoa hili gap, tunatengeneza daraja la urahisi kwa kushirikiana na serikali za mikoa, wilaya, kata, vijiji mpaka vitongojini kule. Kwa hivyo ili tuonekane kwamba tunafanya kazi nzuri na kubwa ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu, ni lazima hizi chanjo zote tunazozizalisha ziende zikajibu kiu na matumaini ya Watanzania walioko kule vijijini.